Lenzi.
Haya bana, endelea kutuandikia maoni yako kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nenda pale andika EastAfricaRadio, utakuwa umefanikiwa kufanya hivyo kama alivyofanya Jafari Kopo kutokea kule Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo anasema anatupata vyema kabisa kutoka Moshi mjini pale. Anasema pamoja mpaka tamati, asante. Lakini pia Dalali Mtoto Mpanda Katavi kutoka Nsemulwa Kalwa mjini huko Mpanda, anasema hakika kipindi kipo vizuri sana, naendelea kutazama na kusikiliza kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Asanteni kwa wale wote ambao mnatufuatilia pia na kutuandikia kupitia namba ya 0683802966. Sisi tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi, tukiendelea kuzungumza mengi kweli kweli ambayo tumekuwa nayo hapa, na tayari tupo kwenye lenzi dakika 33 baada ya saa 12. Tunaye Abel Kilumbu tayari tumeungana naye bana hapa, si ndio eh?
Bwana vipi mzee mwenzangu?
Shwari ndugu yangu, mambo yanakwenda.
Siku nyingine. Bwana, jana nimepokea ujumbe mmoja kutoka kwa rafiki yangu wa zamani kidogo.
Anataka nini tena?
Amenifurahisha sana. Unajua yule ni kati ya watu ambao ni manusura, naweza nikasema hivyo, wa ile ajali ya MV Spice.
Anasema
Unaikumbuka eh? Kwa Septemba 10, 2011.
bana, umekumbusha mbali the Spice.
Yule bwana alisalimika kimeujiza. Moja kati ya stori yake siku ambayo inatokea hiyo ajali. Unajua mpaka leo tangu 2011 ile tarehe ambayo imetokea hiyo ajali zimepita siku 1265. Sawa na miaka 3 na miezi 5 na siku 16.
Ndio.
Sasa jana akanitumia ujumbe, bwana, na huwa nawasikilizaga bwana. Sasa hivi amekuwa maalim, amefungua madrasa yake.
Sawa.
Yaani alimkumbuka Mungu baada ya ile tukio. Kwa sababu hata alipopona alikuwa kimungu Mungu tu.
Alianzia pale pale.
Maana siku hiyo kisa cha yeye kupona ilikuwa, unajua siku hiyo ilitokea purukushani sana wakati wanaingia kwenye ile meli kabla ya kuanza safari. Meli ili hata ripoti ilitoka meli ilizidisha ile uwezo wake wa kawaida wa kuchukua watu. Kwa hiyo kwenye purukushani hizi akaibiwa tiketi bwana. Akaibiwa kibegi chake chenye tiketi tena. Alipambana sana na wale walinzi ili apite, lakini walimzuia. Kwa hiyo alilaumu sana kwa sababu alikuwa anaenda Nungwi kwa ajili ya kufanya usaili kwenye moja kati ya taasisi za kimataifa. Kulikuwa NGO fulani ilitangaza nafasi.
Sawa sawa.
Na alikuwa hana kazi kwa miaka mingi kidogo. Kwa aliona kama vile ni ushirikina upo. Kumbe Mungu ndo alikuwa anamuokoa aise. Basi alipofungua madrasa yake aliipa jina ya Baraka za Kibaka.
Baraka za Kibaka.
Lakini kwa Kiarabu lakini. Ujambo lakini.
Akiona.
Lenzi.
Haya bwana, karibu sana kwenye Lenzi eh. Tunaye Abel Kilumbu hapa ndo tumemsikiliza, lakini pia tuna ugeni hapa kutoka kwa Edna Mwemuti. Nitamka sahihi eh?
Ndio.
Mchechemuzi kutoka taasisi ya DEA, inaitwa DEA eh?
Ni DEA Organization.
DEA Organization, uhusiano na uchechemuzi wa kujikinga na maambukizi mapya ya afya ya uzazi kwa vijana, hasa wasichana balehe na wanawake wadogo. Twende ndugu yangu.
Bwana, tupo na Edna kwa sababu maalum. Unajua leo tumeona tugeukie kwa mara nyingine kuzingatia umuhimu wa kile ambacho kimetajwa kuwa ni kupungua ama kushuka kwa matumizi ya kondom.
Kinga. Ni majina mengi.
Unaita kinga? Hiyo ni kinga.
Mipira. Mtaalamu ana majina mengi sana.
Lakini jina fanisi kondom.
Kinga. Condom.
Eti, si ndio? Au kule mnaita jina lingine?
Na jina ambalo limepewa ni condom, lakini jamii waga inatumia sana zana.
Zana.
Ndio. Sasa matumizi yameshuka.
Sisi sikia Abeli, sisi tunaenda kununua huko tunasema nipe zana, yani tunaelewana.
Ukienda pale.
Nipe zana.
Maelezo
Nipe zana tu. Nipe zana.
Bwana, sasa ripoti ambayo ilitolewa na kaimu mganga mkuu wa serikali Dr. Ziada Sela, alibainisha kuwa kuna kushuka kwa matumizi ya zana kondom hizo kwa vijana.
Ndio. Watu wameacha, wanaanza kuacha.
Tumsikize kwanza daktari alafu kwanza tuyo kuzungumza.
Kwa nini wanaacha watu?
Tafiti na viashiria vya ukimwi ambavyo vimeonyesha matumizi ya kondomu yameendelea kushuka kwa watu walio na miaka 15 au zaidi na wale wasio na ndoa na wale wanaoishi pamoja. Kwa kweli bado kumeonekana matumizi ya kondomu yanazidi kushuka Hali inayopelekea sasa maambukizi ya virusi vya ukimwi kufanya nini? Kuendelea kupanda. Lakini mimba zisizotarajiwa na zenyewe zimeongezeka sana maradufu. Na hii inawezekana ni kutokana na kutokupata elimu ya kutosha. Mimi kuna mtu mmoja nilikutana naye juzi akasema hivi, kwani wagonjwa wa ukimwi bado wapo? Kwa hiyo bado kuna watu wanaamini labda ukimwi ulishaisha, ikaja COVID wakaiogopa ogopa, wakasikia Marburg kwa mbali wakaogopa, lakini yani ukimwi wanaochukulia kama ni kitu ambacho ni cha kawaida, hata kama ukiupate, yani sio kwanza haupo wanachoamini. Kwa hiyo bado turudisheni yale matangazo, turudisheni hamasa kwenye jamii ili jamii iweze kuendelea kusikia hizi taarifa. Tusiamini kwamba imepata taarifa za kutosha. Tukisema hata leo tufanye assessment ya haraka haraka, twendeni hata pale sokoni tuulize wangapi wana taarifa ya ukimwi. Mwingine atakwambia ukimwi ulishaisha, mwingine atakwambia na kadhalika mbalimbali. Kwa hiyo hebu tuongezeni nguvu kwenye hili, na nitafurahi kulisikia mapema haya matangazo yanaendelea kuwepo na wananchi waweze kuyapata.
Hizo kauli unajua zipo kweli eh? Kaa kijiweni vijiweni vyetu siku hizi. Sema huo kwa kawaida huo.
Ukimwi upo kweli?
Afu haufi haraka yani. Tunaweza kuishi nao yani, unajua hizo kauli zishaanza kuwa tofauti na mwanzo, wakati ulikuwa ukisikia tu neno lenyewe tu unaweza kujifungia ndani wiki.
Nachanganyikiwa.
Mimi kwamba naweza nikapata.
Sasa serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamekuwa wakisambaza kondomu za kiume hizi. Kwa mfano kwa mwaka jana peke yake hadi kufikia mwezi Disemba, kuanzia Januari hadi Disemba 2024, jumla ya kondomu za kiume milioni 94 zilisambazwa katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya ngazi ya jamii. Unazikutaga zile za bure. Kana chooni kule zipo.
Ndio, za bure, za bure. Tulipendekezaga walete pia maofisini kwetu, kila mahali maofisi ya umma ya wapi.
Sasa ofisini sio sehemu ya
Kuleta.
Ofisini kidogo sio sehemu wewe.
Huo mpango sijui nitaufikisha kwa nani. Haisaidia tu kukumbusha watu kwamba kutoka hapa kazini kawe salama.
Wala utoke nayo moja.
Kawe salama.
Bwana zilisambazwa, lakini sasa kuna kutumia na kutumia kwa usahihi.
Na hiyo ndio moja wapo.
Moja wapo. Sasa tunauliza pia baadhi ya wananchi, kwa nini hampendi kutumia kondom jamani? Sikia kwa majibu yao kwanza.
Yaani mkishakuwa na mahusiano na mtu, kinachofuata chuma kwa chuma. Anachotaka pale ni burudani tu, shughuli ishe. Tukikaa kikundi vijana, kuna kawaida ile, mwanangu yule demu umemwona alivyo, yuko vizuri, yani inaonekana yule yuko poa kwa muonekano tu. Yaani vijana wengi tunategemea mtu mwenye virusi ambaye ashaanza kudhoofika.
Wao wenzetu wanaume huwa wanagoma kuvaa kondomu. Unapomwambia tumia kondomu, anakuambia sasa nitakuwaje pipi ipo kwenye karatasi? Kwa leo tu, siku nyingine utaenda kupima. Sasa huwezi kujua kwamba siku hiyo labda ndio siku hiyo hiyo unatoka hapo tayari wewe ushabeba vitatu vinne, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndio kupata madhara kama hiyo.
Jambo moja ambalo linachangia vijana kukua bila kutumia kinga ni kutokana na labda kujisahau, kujiaminia kidogo kwamba huyu anaonekana kwa sura, yani anaonekana hawezi kuwa na chochote, maumbile yake yanavyoonekana hawezi kuwa labda ana mashaka naye. Na hapo kitu kingine nasema bwana, hawezi kunani kula nani kwenye nini kama pipi unailamba kwenye karatasi, atakiwa hivyo hivyo.
Umaskini unaweza ukasababisha mtu asitumie kondomu kutokana na maisha kuwa magumu. Naweza nikamshawishi kwamba bwana, mimi nakupa labda 200,000, kwa hiyo twende tukafanya. Kwa hiyo hiyo nayo inasababisha.
Haya, tunayazungumza haya pia ili kuendelea kuhamasishana jamani, bado ugonjwa upo. Tusijisahau. Ndio ndugu yangu. Edna, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Vijana umewasikia? Wana sababu kweli au ndo kujitetea tu?
Nimewasikia. Nadhani sababu wanazo na ni sababu ambazo kidogo zinaweza kurekebishika kwenye jamii pale ambapo vitu sahihi vitafanyika.
Ni kweli kabisa kwamba tumeanza kuchukulia poa ugonjwa.
Kwanza tuanze hapo kwenye ugonjwa, kwamba pale tunapopata nafasi tunatamani kuelimisha jamii. Kuna tofauti kati ya VVU na ukimwi. Ukimwi ndio ugonjwa. VVU ni kuishi na virusi vya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio.
Nadhani kwenye jamii asilimia za ugonjwa wa ukimwi zimepungua, lakini maambukizi mapya ya VVU bado yanaendelea. Kwa hiyo sisi kama vijana hatujaona ule ukimwi wa zamani ambao ulichukua wazazi wetu. Kwa hiyo tunauchukulia poa. Tunasema ukimwi, ukimwi, ukimwi hapana, lakini wengi wanaoongelea ni maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ambao wanaochukulia poa. Ndio.
Elimu ya matumizi ya kinga, amezungumza hapa Abeli kwamba kutumia kwa wingi ni kuwepo kwa wingi ni mojawapo, lakini pia watu kuwa na elimu sahihi ya matumizi.
Ndio.
Inafika?
Elimu inafika. Lakini tuseme elimu ipo lakini haijawafikia watu kwa wingi. Kumaanisha ukienda kwenye zahanati iliyopo karibu nawe watakupa elimu ya matumizi sahihi ya kondom, watakupa kondom bila gharama yoyote. Lakini wananchi sio kwa asilimia nyingi, hasa sisi vijana huwa tunafuata hizo huduma kwenye hizo zahanati. Lakini pia kuna mitandao ya jamii, asilimia nyingi wengi ya vijana tuna simu zetu za mikononi au simu janja ambazo pia zina taarifa kuhusiana na matumizi sahihi ya kondom. Kwa hiyo njia za kupata elimu zipo, lakini elimu haijawafikia watu wengi.
Haya, endelea kutuandikia pia maoni yako kupitia namba yetu ya 0683802966. Tunaye Edna hapa, tunazungumza naye masuala haya ambayo umeyasikia. Kwa mujibu wa takwimu wanasema matumizi ya kinga yameanza kupungua. Sababu ndio hizo, umesikia vijana wengi wanazungumza, wengine wanatoa sababu kwamba wao tunaaminiana, wengine wanaangaliana kwa macho. Tunahitaji kurejeshaje hamasa ya kuendelea kuogopa ugonjwa, kwa sababu ni ugonjwa hatari.
Sidhani ni hamasa ya kuogopa, ila ni elimu ya watu kuchukulia kwa uzito uliopo. Na tukizungumzia kwenye matumizi sahihi ya kondom, kuna changamoto ambazo zipo, pengine inabidi tuzifanyie kazi ili watu kuona umuhimu wa kutumia kondom. Sababu leo tunazungumzia matumizi ya kondom, si ndio? Kwamba mojawapo ni uelewa haba wa matumizi sahihi ya kondom ambayo tumezungumzia, kwamba naitumiaje kondom, naitumia kwa namna gani. Kuna steps katika kutumia kondom ambazo wengi hawazifahamu. Tukiwa angalia expiration date, inabidi uangalie kama inaingiza au inatoa upepo, kama imetoboka. Hiyo yote ipo ndani ya package nzima ya matumizi sahihi ya kondom. Lakini tukija sasa kwa vijana ambao tumewazungumzia kwa wingi kwamba matumizi yao yamepungua, je, kuna mazungumzo kwenye jamii kuhusiana na kondom? Tukisema wewe au wasikilizaji wetu ambao wanasikiliza, ukifikiria wewe na mwenzako mara mwisho mmeongelea kuhusiana na matumizi ya kondom ni lini? Na kwa vijana wengi huwa wanatumia kipimo cha mwanzo cha VVU kama ndo cheti cha graduation. Kwamba tulishapima tukaona wewe uko negative na mimi niko negative, ya nini tuendelee kutumia katika muda wote wa mahusiano? Unaona? Lakini kingine, kuna hofu kwenye vitu viwili na kusahau vingine. Vijana wanaogopa sana mimba kwa sisi mabinti na maambukizi ya VVU. Lakini tunasahau kuna magonjwa ya ngono ambayo yapo pembeni. Kwamba tunaona kuna self testing za VVU. Naweza nikaja mimi na mwenzangu tumekutana sehemu ya siri, tupime kwanza bwana tuone hali yetu ikoje ya VVU. Sawa. Unaweza ukatumia dawa mbadala za kuzuia au kukinga mimba zisizotarajiwa, sawa. Lakini kuna magonjwa ya ngono kama gonorea, kisonono, kaswende, ambayo hayo pengine vipimo vile vya self testing havijafika kwa ukubwa Tanzania. Hivyo ni vitu ambavyo vijana tunavisahau na pengine tungevikumbuka tungeweza kuchukulia kwa uzito wake matumizi ya kondom.
Kuna wakati fulani pia kulitokea misigano niseme ya kiimani. Wapo wanaoamini kwamba haitakiwi hata kuhamasishana kwa sababu ya imani za kidini. Wengine wanaamini inaweza ikawa ni sehemu pia ya iliyofanya pia tukarudi nyuma kwenye hili.
Pengine naweza nikasema ni sehemu, lakini ni sehemu chache sana. Kurudi nyuma kwenye matumizi ya kondom kwa vijana hasa kwa asilimia chache sana inahusiana na dini, na kama dini ni kikwazo, nadhani mimi nahamasisha mazungumzo ya matumizi ya kondom kwenye jamii. Kuzungumza kunahusiana na nini? Kijana elewe akitaka anaweza kapata wapi. Kijana elewe namna gani sahihi ya kutumia. Kijana aelewe kwamba kuwa na hizo taarifa kunaweza kukamsaidia kijana mwenzie, pengine sio mimi ila kijana mwenzangu. Takwimu zinaonyesha kwamba vijana wanaanza mahusiano ya kimwili Wakiwa na umri mdogo sana.
Mm.
Na tukianza kujiuliza kama jamii au wale wanaosikiliza wakijiuliza wao kama wao, mara kwanza umesikia kuhusiana na matumizi ya kondomu ulisikia wapi?
Mm.
Na ulikuwa unazungumza na nani ukiwa na umri mdogo? Tunaona kwamba vijana wanajadiliana vijana kwa vijana au wanaangalia kwenye social media ambayo pengine sio sehemu sahihi ya kusikiliza kwa mwanzo. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo tukianzisha haya mazungumzo kwenye jamii kwamba tuzungumze tu kwa namna gani inatumika, kwa namna gani unaweza ukapata. Pale kijana mwenzake atakapohitaji taarifa anaweza akapewa.
Mm. Mm.
Yes.
Ukitazama kwenye dini nimekuuliza, lakini pia hata kwenye tamaduni kuna baadhi ya maeneo wanaamini ukianza kuzungumza haya mambo na vijana wadogo ambao tumesema ndo kipindi hiki ndo wanaanza, ni kama kuanza kuwafundisha kwamba jamani, kuna hii mambo ya kufanya.
Yes.
Watu wengine wanakuambia acha, yani usiwaambie kitu kabisa, usizungumze nao kabisa, waache kwanza mpaka wakikua wataanza kuelezwa.
Usizungumzie kabisa.
Hapo sahihi?
Hawapo sahihi kumaanisha.
Mm.
Wanasema wakikua wataanza kuelezwa. Je, huo umri wa ukuaji tunahesabu ni upi?
Mm.
Tukiamini kwamba kijana anaingia balehe kuanzia miaka 15, ambapo ndo anaanza kufikiria kuhusiana na hayo mambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sawasawa anaingia kwenye uwanja wa vita bila kuwa na taarifa sahihi kwamba anapiganaje hii vita.
Mm.
Ndo wanaangukia kwenye changamoto ambazo zinawaweka hatarini.
Mm.
Pengine haya mazungumzo yangeanzia nyumbani, kwamba kijana ana uhuru wa kwenda kumfuata dada yake, kaka yake, mama au baba kwamba najilindaje mimi, namlindaje kijana mwenzangu pale ambapo tuko tayari kuanza.
Mm.
Tungekuwa na jamii ambayo iko salama zaidi. Kwa sababu hata tukisema kwamba tunawazuia vijana, ni kwa asilimia ngapi tumewazuia mpaka pa mbinu za kujikinga pale ambapo watakuwa tayari.
Mm. Mm. Mtazamo pia wa jamii kuhusiana na hili, kwa sababu haya yote kupungua na nini, jamii inabidi ibadilishe mtazamo kuhusu matumizi. Nadhani jamii sasa hivi inatazamaje matumizi au inatazamaje eneo hilo la matumizi ya kinga?
Jamii kwa ujumla au kwa vijana?
Zamani ilikuwa mpaka kwenda dukani mtu kuinunua tu inabidi uangalie hamna anayekuona.
Nadhani ni mpaka sasa kwa asilimia
Baadaye ikaonekana kama ni jambo la confidence kwamba nikinunua mtu anaamini ndio kweli najikinga, najipenda.
nadhani mpaka sasa kwa asilimia kubwa bado watu wanaogopa kwenda kuzifuata, kwa sababu tungekuwa na matumizi mengi zaidi ya kujikinga kupitia kondom.
Mm.
Cha kwanza ni kuto kuweka imani ya afya yako kwenye mikono ya mtu mwingine, kumaanisha hasa hasa kwa mabinti au mabinti balehe na wasichana wadogo, kwamba unaamini.
Mm.
Tumemsikia mtu hapa anasema, msikilizaji anasema kwamba wenzetu wa kiume hawataki bwana kutumia kondom, anakuambia mara moja tu.
Mm.
Kwa hiyo imeonekana mazungumzo ya kondom ni pengine analetwa na binti, na analetwa na binti kwenye mahusiano ambayo anajihisi yuko salama.
Mm.
Je, haya mahusiano mengine ambayo binti hajihisi yuko salama yakoje?
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo mazungumzo ya kondom inabidi yaletwe na kila mwenza kwenye meza kwamba tutumie kondom, tujilinde dhidi ya maambukizi mapya, dhidi ya magonjwa ya ngono.
Mm.
Lakini pia katika jamii, narudia kwenye elimu. Elimu nadhani ndo msingi mkubwa wa matumizi ya kondom kwa ukubwa na kwa usahihi, kwamba tuachie wazi meza ya kuzungumza kuhusiana na kondom, kwamba kijana anapata wapi kondom.
Mm. Mm.
Tuwajengee vijana ujasiri wa kufuata hizi huduma za afya ya uzazi kwenye zahanati zilizo karibu nao, kwamba kijana anaishi Gongo la Mboto, anatoka Gongo la Mboto anaenda mpaka kijiji cha pili kwenda kufuata hiyo huduma, anaona aibu kufuata mtaani kwake.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba tuwajengee vijana ujasiri wa kufuata hizi huduma, tuache meza wazi ya mazungumzo kuhusiana na matumizi sahihi ya kondom.
Mm.
Pengine inaweza kapelekea maongezeko ya matumizi ya kondom na kwa usahihi.
Mm. Kuna namna yoyote wanaotumia au wanaotaka kufanya hizi wanaonekana kama ni watu fulani ambao, yani zamani kwa ukienda kununua kondom dukani inaonekana ni mzinzi, yani automatic tu. Kuna namna yoyote watu wanakwepa kunyanyapaliwa kwa staili hiyo? Inaweza ndo njia pia ya kupunguza kwamba watu wanaogopa kwenda sasa mpaka kununua.
Nadhani pia ni unyanyapaa binafsi, kwamba wewe ushafikiria mimi watu watanionaje.
Mm. Mm.
Ungekuwa na ile ujasiri wa kusema mimi nafuata kwa sababu najilinda mimi na mwenzi wangu, pengine isingeleta changamoto sana kwenye jamii.
Mm.
Ndio unyanyapaa upo kwa kiasi fulani, kwamba mtu akienda kununua huyu naye mambo kama hayo, lakini wewe ungekuwa na ujasiri wa kuchukua hatua au hatamu ya kusema hata watakaponionaje mimi naenda kufuata.
Ni sasa kwenye utafutaji kwamba wangapi wanatafuta kwa njia zilizo halali, hajali kwamba pengine hii ni kazi ya kiwango cha chini au ni kazi yoyote. Je, tungekuwa na huo ujasiri kwenye kufata kondom pale zipo na ukaribu? Na pia nadhani serikali imejitahidi kwa kiasi chake kusambaza kwa usiri, kumaanisha kuna ATM za kondom mitaani kwamba unaenda unachukua, zipo zimewekwa machuoni, kuna zile disposal za kondom waga wanaweka pale wanachukua. Kwamba tunavyojitahidi kuweka kondom kwa wazi watu kuchukua, pengine pia itaongeza ujasiri wa mtu kwenda kufuata na kuondoa ile unyanyapaa binafsi kwamba watu watanionaje.
Utakuonaje? Hii kushuka kwa matumizi inatupa picha gani sasa kwenye kupambana na maambukizi mapya, kwa sababu ndio vita yenyewe inaendelea saizi, inatupa picha gani?
Nadhani kondom inacheza kwa kama msingi mkubwa kwenye mapambano dhidi ya maambukizi mapya. Lakini pia ningependa watu wafahamu kwamba kuna njia mbadala za kujikinga dhidi ya maambukizi mapya. Tukizungumzia maambukizi mapya, kuna PrEP, kuna PEP, kuna hizi dawa kinga ambazo zimeletwa, mtu anaweza akatumia kujikinga kwa usiri pale ambapo yupo kwenye mahusiano ambayo anadhani hawezi akaleta mazungumzo kuhusiana na matumizi ya kondom. Lakini kama tunavyosema kwamba kondom ndio msingi mkubwa wa kujikinga dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Haya, na wewe unaweza kutuandikia maoni yako kupitia 0683802966. Nimeona wengi kweli kweli pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube unaweza kuendelea kutuandikia. Tunaye hapa Edna Mwemuti ambaye ni mchechemuzi kutoka taasisi ya DEA Organization inayohusiana na uchechemuzi wa kujikinga na maambukizi mapya ya afya ya uzazi kwa vijana, hasa wasichana balehe na wanawake wadogo. Tulisikia ripoti hapa kutoka ikieleza kuhusu kupungua ama kushuka kwa matumizi ya kondom kinga kwa baadhi ya watu, na tumejaribu kulizungumza hilo. Mnadhani elimu itolewe kwenye eneo gani iweze kurejesha hiyo hamasa ya matumizi? Wapi tunaweza kujikita?
Mimi naamini mabadiliko yanaanzia katika ngazi ya chini kabisa, kwa wale ambao tayari wana elimu, tukija tukipanda juu kuliko kutoka juu kuja chini, kumaanisha pale ambapo mimi umenisikia leo naongea kuhusiana na matumizi sahihi ya kondom na umeelewa kuhusiana na matumizi sahihi ya kondom, rudi nyumbani, muite mdogo wako ambaye unajua huyu hana elimu ya matumizi sahihi ya kondom, mpe elimu iliyo sahihi. Lakini pia elimu kurudishwa kwa hizi kampeni za kondom kwamba ziwepo kwenye jamii, watu wakisikiza radio wanasikia kuhusiana na matumizi sahihi ya kondom, itaanzisha yale mjadala kwenye jamii na kupanua zaidi mazungumzo kuhusiana na kondom. Lakini pia elimu baina ya wenza kwa wenza, kwamba wenza wawe na kuchukua hatamu au kuchukua ule uzito wa swala la maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi pamoja na magonjwa ya kondom, kwamba wao wenyewe watafute elimu na wapeane elimu ya kwamba kwa nini tutumie na kwa nini tutumie kwa usahihi kwa mfululizo. Ndio.
Asante sana Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro, unasema unatusikiliza, unafurahia pia kupata elimu. Asante. Asante pia kwako Ahuli Hadith kutokea Zanzibar, anasema anatufuatilia pia ukurasa wetu wa YouTube. Lakini pia asante kwa wale wote. John pia nimekuona kupitia ukurasa wetu wa YouTube na wengine wengi ambao mnaendelea kutufuatilia. Tunazungumza hapa na kupeana elimu wakati huu ikitajwa kwamba matumizi ya kondom yamepungua. Tukijaribu kuangalia chanzo ni nini, nini ambacho wapi tumezubaa, wapi tunaweza kukazia zaidi ili mambo yaweze kwenda. Umezungumza kuhusu wenza na hapa ndio ilikuwa maswali mengi pia. Kwa kiasi gani wenza wanaweza kushauriana kutumia kondom? Inaonekana ni mmeshakuwa wenza, yani mpo nyumbani.
Utashangazwa ni kwamba hilo ni jambo ambalo kwa asilimia kubwa linaepukika kuzungumza. Kwamba umerudi leo nyumbani au umerudi nyumbani mama anakwambia kuanzia leo bwana tutumie kondom.
tutumie hii Ha?
Kwanza utashtuka.
Wewe
Unamaanisha nini? Kwa nini yani? Inaanza mazungumzo, hauniamini, hatuaminiani, mbona tumeoana? Lakini pia tusisahau ukweli kwamba jamii imebadilika na pia tabia za watu zimebadilika, kumaanisha kuna mambo ya masponsa sasa hivi na mengineyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana wenza wazungumzie kuhusiana na kutumia kondom, na sio swala la kuaminiana, ni swala la kuwa na uhakika na kile unachokifanya. Kwamba kutumia kondom sio tu inanilinda mimi, inakulinda pia wewe.
Kwamba wote tunakuwa salama. Na nadhani tunarudi kwenye kampeni kwamba liwe kitu ambacho tunakiongelea, kisiwe kitu cha ajabu sana kuongelea kuhusiana na kutumia kondom ndani ya ndoa. Kama ikishindikana, basi mtengeneze mfumo wa kupima mara kwa mara kuhakikisha usalama wako wewe na mwenza wako.
Usambazaji wa kondom kwa kipindi fulani ulizua mjadala pia kuhusiana na hilo. Watu wakawa wanasema yani mtaani tunaweka ATM, maana tunawaambia jamii kwamba muda wowote unaweza ukakiamsha tu. Nyie kama wadau, ili mlilitazamaje kuwekwa, kusambazwa? Kuna kipindi pia paka kwenye sekondari, shuleni, wapi zikawa zina mashirika akija anagawa. Ilisaidia kiasi gani?
Ilisaidia kwa kiasi kikubwa. Kama walikuwa na note kwamba zile zilikuwa zikiwekwa zinaisha, zinaisha zinaenda wapi? Inamaanisha kulikuwa na uhitaji ambao bado haujafikiwa, haujakidhiwa kwa namna ambavyo unahitajika. Kwa hiyo ndio jamii bado ina ile tunasema ina mifumo yake ambayo taratibu zake ambazo zimezoea, lakini zile kondom zilikuwa zikiwekwa zinaisha na watu wanazitumia. Kwa hiyo inaonekana demand ipo na vijana wanazitaka. Basi tuendelee kuwalinda kuliko kubaki na mifumo ambayo inaweka hatarini.
Edna, tunakushukuru sana, muda wetu sio rafiki sana, lakini tunaamini tumepata walau elimu kadhaa kutoka kwako. Tulikuwa tukizungumza na Edna Mwemusi, ni mchechemuzi kutoka taasisi ya DEA Organization inahusiana na uchechemuzi wa kujikinga na maambukizi mapya na afya ya uzazi kwa vijana, hasa wasichana balehe na wanawake. Dakika moja, neno moja la mwisho kwa vijana kuhusu matumizi ya kondom.
Nikisema neno moja nitakuwa naongopa. Nina baadhi ya maneno kwamba matumizi ya kondom ni salama na njia ambayo ina uhakika zaidi ya kukulinda wewe na mwenzi wako.
Ndio.
Na ningependa kuongea zaidi kwa mabinti na wasichana balehe. Usione aibu kuleta mazungumzo ya kondom kwenye meza, kwamba ukitambua hii ni afya yako na hii ni wewe kujilinda na maisha yako. Na pale ambapo matumizi ya kondom yanaonekana kwamba ni changamoto, tafadhali tembelea zahanati iliyopo karibu nawe. Watakusaidia njia mbadala, watakusaidia namna gani unaweza ukajilinda wewe na afya yako.
Mwanaume ndo asiwe mwamuzi wa kuamua tutumie au tusitumie.
Exactly.
Inawezekana.
Inawezekana pale ambapo tutafanya njia ambazo zinahitajika kufanyika.
Haya bwana, asanteni kwa kuendelea kuwa na sisi kwenye Supa Breakfast yetu. Tunakushukuru sana Edna.
Asante.
Karibu tena.
Nashukuru.
Haya bwana, tukirudi itakuwa ni muda wa habari za biashara. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Ngenga za siasa pia zitafuata muda mchache ujao, na tunayo mengi kweli kweli ya kujadili huko, lakini pia tukirejea yako mambo mengi yaliyojiri tangu jana, tutaendelea kuyazungumza hapa mpaka 3 kamili.